Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Watu wamekaa kikao kimoja, lakini kila mtu ana moyo wake. Ukitoa rai wengine wanasugua huku chini, yani huyu ngoja tu akijichanganya huyu. Watu wanakutafutia fursa, wenyewe wanasema wanatengenezeana ajali. Watu wanatafutana ukundi huo. Zile ni itikadi za makundi. Chukua mifano huko, usituletee kwenye dini yetu hapa. Lakini chukua mfano kwenye vikundi hivi ambavyo tunavyo katika jamii zetu, vikundi vya kusaidiana sijui, au vikundi vya kufa na kuzikana. Kuna vikundi vya kupigana tafu ya mitaji, pengine watu wanachagua watu wa ukanda mmoja, Wapare Wapare, Wachaga Wachaga, Wanyakyusa Wanyakyusa. Pengine akawa na jamaa yake dhuful hal taaban, pengine jirani yake, lakini sasa ndio hivyo sasa, hayupo katika kikundi wala asisaidiwe. Maiti zinaangaliwa hivi, hata kuzikana ni uvikundi. Mtu hawezi kutoa kama sadaka Muislamu akazikwe. Sio katika kundi letu ile. Sisi tulimwambia jisajili, akachukulia poa. Aona sasa, wacha akione. Na ni mtu Muislamu mwenzake, wanajuana, lakini tu kile kikundi cha kusaidiana yeye hayupo, hawezi kumsaidia. Angalia ule ukundi ule kutuletea balaa. Leo hata kwenye sherehe zetu hizi, kama vile ni lazima kila mtu achangiwe, kumbe anatakiwa achangiwe mwenye kuhitaji, sio lazima. Inawezekana wewe una jambo lako unajiweza, tena unajiweza kuliko zile sadaka zetu, si ndio? Maana pana wengine mnawachangia na wanawafanyia ujeuri. Bwana, tumekuita hapa, naona una jambo lako kubwa, labda kama ana harusi hivi, mchango wetu hizi milioni 2. Anawaambia sasa hizo Allah awalipe kila la kheri. Sasa nyinyi ndio mtaangalia cha kufanya. Nyinyi sasa anazirudisha kwenu. Ni kierere chenu tu, wala hahitaji jambo hilo. Yeye anahitaji muende mkale. Yeye amejiweza. Lakini leo mtu anaweza kuzuia kumsaidia ndugu yake dhoful hal. Mimi nilichangiwa na nani? Mtu anasema hivi, mimi nilipambana mwenyewe na hali yangu. Pambana na hali yako shekhe. Sasa wewe una hali ya kupambana. Huyu akisema apambane anajiua, pambana na nafsi yake. Fikra hizi zimeganda kwamba kuna vimfumo fulani mpaka viwepo ndio watu wasaidiane. Kama vimfumo hivyo hamna, pana taabu kupata msaada. Na kama ukisaidiwa, unasaidiwa kama mtoto wa kambo hivi. Tunakupa lakini ndio ujifunze hivi. Uwe makini, Vijihizbia vina madhara. Ndio maana dini yetu tukiishi kama ndugu, tutajua zile hukuku na daraja za watu, si ndio? Hakadha. Basi tutaishia hapa leo. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ila huna.
فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل. هذا منهج السلف، هذا هو منهج السلف الصحيح. نعم. أما مجرد الادعاء والانتساب من غير حقيقة هذا يضر ولا ينفع.